Mambo,
Poa.
naendeleaje?
Kwa salama.
Hivi unanilaumu mimi kwa lipi? Sababu kama kufika mimi nilifika kwa wakati, nakusubiri sana na ukupokea simu zangu. Nimerudi nyumbani ndio unanipigia, na isitoshe sikuwa hata na pesa ya bodaboda, nikakimbia mimi mpaka sehemu husika, lakini haukutokea. Nikaamua kuondoka. Baadaye unanilaumu mimi. Sasa anastahili hapo kulaumiwa ni nani? Mimi au wewe?
Nilisahau kama tulipanga kuonana, na nilipokumbuka ndio maana nilikuja. Na wakati wewe unarudi kwa mara ya pili, dada Agnes alinipigia simu niende, na isitoshe funguo nilikuwa nayo mimi.
Kila wakati umekuwa ukifanya hivi hivi, ndo namna ulivyo wewe. Hivi haya ni mapenzi ya namna gani eh? Niambie.
Punguza jazba my love, na isitoshe mazingira sio rafiki.
Kwa maana unapozungumzia mazingira unazungumzia watu, si ndio eh? Watu sasa wananisaidia nini mimi eh? Watu ndio nani kwenye maisha yangu? Ninapoongea ninaongea kwa sababu ninaumia kwenye moyo wangu. Mimi ndio najua ninavyojisikia. Hivi watu watajua maumivu yangu mimi eh? Watu watahisi maumivu yangu mimi? Watu hawajali. Hebu niambieni, mapenzi ya namna gani? Nimeanza kukutilia mashaka.
Kila wakati umekuwa ukinilaumu. Unawezaje kuwa na mtu ambaye humwamini eh? Kwa nini uniamini? Eh? Kama vipi tuachane?
Eh? Unasema
Tuachane.
Sawa. Nilijua hili mapema, nilijua kama hili jambo litatokea. Si umepata bwana mwingine, si ndio eh? Eh? Umepata mwanaume mwingine? Niambie. Fresh tu.
Ndio, tuachane.
Nini kinakusumbua mdogo wangu? Mbona unalia? Sasa kama utabaki unalia tu hauongei kitu gani kinakusumbua, mimi nitajuaje kinakusumbua?
Joto baya la hasira limetutawala, nimekosana na Morris, sina hakika ni kama tumeachana.
Hapana, Morris kuachana. Mimi najua Morris anakupenda sana.
Au nimwambie tatizo langu?
Hapana, sasa hivi acha kwanza. Mimi nitakwambia nini cha kufanya.
Hivi kwani ndo wewe au?
Kila wakati unakuwa kama unanisahau sahau hivi. Au unapenda tu kuniuliza kila wakati? Sipendi bwana. Hmm? Acha masiara basi.
Wewe hata sijui ukoje, kila siku unabadilika badilika.
Ndio utani sana. Pate mfalme wako.
Ni sawa kwa kile unachoweza kusema. Namshukuru Mungu kwa kuyathamini macho yangu kumwona mwanamke mzuri kama wewe. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12 2024 saa 11:30 jioni. Kwa nini umesahau mapema? Si ni wewe ndivyo ulivyosema, siwezi kusahau. Nikaamua kuwa pamoja nawe. Sawa, ni makosa yangu ndio. Kichwa changu ki halali kwa panga. Dada Agnes, tuondoke, lakini sijawahi kumpenda mwanaume yeyote zaidi yako.
Umefanya makosa sana.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nataka tuzungumze.
Tuzungumze nini wakati tulikufuata tukataka kuzungumza na wewe ukatukatalia?
Siruhusu yale yote yaliyotokea tutenganishe mimi na wewe.
Kweli mimi sio mtu ninayepatia sana, ni mtu ambaye nimekusanya mambo mengi sana kwa mikono yangu, sasa nikaruhusu yadondoke. Kwa sasa hivi naona nalipa gharama kubwa sana ambayo tofauti na uwezo wangu. Basi mwili wangu wote unawaka moto kwa maumivu.
Naomba unisamehe.
Alipitia mateso makali sana kwenye maisha yake, maana aliamini wewe ndio mwanga katika maisha yake. Baada ya kupotea katika giza zito sana la mapenzi, alijiandaa kukuambia siri kubwa sana katika maisha yake. Roida alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu ingali bado mtoto mdogo. Wazazi wetu walihangaika sana, lakini walishindwa. Baada ya muda kidogo kupita, Roida aliniomba kuondoka nyumbani, na baada ya siku kadhaa kupita, nilipata taarifa Roida alikimbilia mtoni. Alikufa kifo kibaya sana. Ulipeleka kilio katika familia yetu. Eti unaniambia mimi nisamehe?
Unaniomba msamaha wakati mdogo wangu amekufa? Labda ufe ndio nitakusamehe katika maisha yangu, lakini kama mzima, laana hiyo itakutafuna kwenye maisha yako yote. Toka nyumbani kwangu! Toka nyumbani kwangu! Nakuomba utoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Vipi?
Sipo poa.
Shida nini?
Nimetoka kwa dada yake Roida. Nimejaribu kuzungumza naye lakini hataki kunielewa. Amenifukuza kama mbwa.
Pole sana ndugu yangu. Ila sisi tulikwambia ukatudharau na ukatuambia tutatembea barabarani na huku tumesahau majina yetu.
Sina ninachoweza kusema kwa sasa. Chochote unachoweza kukisema wewe ni sawa. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Hasira inaua busara. Nimejifunza kuwa hasira ni adui mkubwa sana, na kushindwa kusikiliza ni kosa kubwa sana. Yametokea yote kwa sababu nimeshindwa kusikiliza. Nimekuwa kama baskeli iliyokosa nyororo. Nina macho lakini nahitaji kuona. Nina masikio lakini nahitaji kusikia. Nina akili lakini nahitaji kufikiri. Wimbi la maumivu limenikumba mimi. Uko wapi mlango wa huruma ili nipite? Nashindwa kueleweka na yoyote. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nitetee.